Yani sioni haja ya kuwa na namba ya ex wako kwa simu. Kama mliachana, haina haja kuwa na namba yake tena, sababu uli move on na maisha ingine.
Siku ya graduation nilienda nikapata amevuka na mtu mwingine.
Sasa akitaka kurudi utampatia second chance?
Sidhani kama nitampea second, yani.
Lakini kuna kitu huwezi samea kama cheating. Kama mtu alinicheat nayo siwezi msamea nayo.
Aha.
Mimi kucheat kufanya niache mtu. Mbona nimwache juu pia mimi naweza cheat?
Shadrack,
Yes. Erion.
habari gani?
Nzuri sana.
Unaongea ukiwa wapi?
Naongea nikiwa maeneo ya Mugonjero.
Uko Omogonchoro.
Yes, Mugonjero.
Karibu sana ndani ya Sema na Erion show kubwa.
Asante.
So, leo tuko na mada ambayo tungependa kujadili. Mada yetu ni kwamba bado uko na namba ya ex wako?
Namba yeah, iko. Tajiri.
Uko na namba ya ex wako?
Eh, iko.
Kwa sababu gani?
Iko tu, yani nimesave tu iko, yani tuna yani nikiangalia simu tu naiona tu na iko na mkumbuka tu.
Ah, so umeweka hiyo namba kwa kumbukumbu.
Kwa kumbukumbu si ni mengi tu nilikuwa namfanyia.
Eh.
So ni kama aliamua kunicheat, lakini sasa niliassume tu, lakini sikudelete namba yake.
So tuseme sasa hivi wewe uko na mpenzi mwingine?
Saa hii hapana, sijatafuta mwingine, nimetulia tulia.
Ah, hauna mtu.
Hakuna mwingine.
So tuseme ile siku utapata mtu mwingine, bado utaendelea kuwa na namba ya ex?
Nikipata mtu mwingine sidhani kama nitaenda kuwa namba yake nita delete. Nita delete.
Ehe. Alright. So sasa hivi umesema ukipata mtu una delete.
Yeah.
Akikupigia simu utaichukua? Saa hii akupigie simu uone ndio hii anakupigia, kama anakupigia Shadrack, uta receive simu yake?
Hapo itakuwa ni ngori, hapo itakuwa ngumu, itakuwa vigumu sana kuchukua namba yake.
Eh.
Kwa alinikosea mbaya sana.
Mbona kwani alifanya nini hiki?
Najua nilitumia pesa yangu sana at least kumtunza, yani at least niligharamika kwake sana kumfu ya hadi kumfunza tu yani.
Ngoja, ulikuwa unamlipia school fees?
Nilikuwa namlipia school fees.
High school ama college?
Ilikuwa college.
Aha. After that?
Sasa after that sasa ni kama alipata mtu mwingine akarauka na yeye.
Mhm.
Yeah.
We. Hiyo siku ya graduation ulienda ama huyo mtu ndiye alienda?
Siku ya graduation nilienda nikapata amevuka na mtu mwingine.
So ulifika hadi huko?
Nilifika hadi kwa graduation nikapata kuna mtu mwingine ndiye ana graduate na yeye.
Eh. Okay, Shadrack Ndege. Umesema uko Mogonchoro.
Yeah. Omogonjoro hii iko ya Nyamira.
Dakika moja.
Eh.
Ikiwa dakika moja usungumze na ex wako, utamwambia nini?
Sasa kitu ya ningemwambia
Ehe.
mahali penyako sasa, kama aliamua kuvuka na mtu mwingine
Ehe.
hakuna shida. Kama aliamua kuvuka na mtu mwingine, basi yeye aendelee na maisha, aendelee na maisha. Namtakia maisha mema.
Aha.
Yeah.
Unamtakia maisha mema. Kwa sababu huna mtu sahizi akitaka kurudi.
Namtakia maisha mema.
Sahii akitaka kurudi utampatia second chance?
Sidhani kama nitampea second, yani sijui hiyo chance hapana tu.
Eh.
Saa hii hakuna. Saa hii wacha nitulie tu na maisha yangu.
Winnie,
Habari?
mzuri, mambo?
Niko poa.
Umepotea.
Hii link imenisumbua kuingia
Ulikuwa unatumia nini, software gani?
hii ya Facebook, but nimeingia na ya WhatsApp.
Oh.
Mm.
So ikikataa Facebook unapita hiyo njia ingine ya WhatsApp.
Mm.
So sasa hivi uko wapi Winnie?
Niko Kisii Town.
Kisii Town. Kuzuri, kumenyesha hapo?
Kumenyesha leo, imenyesha mingi sana.
Seme hizo ni baraka, si ndio?
Mm.
So karibu ndani ya show ya Sema na Erion. Na leo hii mada ni rahisi tu.
Asante.
Leo hii mada ni rahisi. Hivi bado kuna namba ya ex wako?
Ah, mimi sina.
Hauna namba ya ex wako?
Mm.
Ni kwa nini hauna hiyo namba lakini?
Ah, mimi sasa naonanga mkimalizananga na mtu ustahili kuwa na hiyo namba juu sasa itakuletea mashida. Ama kama mlikosananga sasa ukuwe na simu ya ukuwe na namba yake sasa maybe utakuwa ukimview kwa WhatsApp, unaona venye yeye anaendelea vizuri ama ame move on. Unajua sasa itakuumiza moyoni mwako.
Ehe.
Sasa ndio maana mi naonanga nikimalizana ma ex siwezi nini eka namba yake, huwa na delete.
So ukiwa So utakangi huo unamkumbuka, yaani ukisahau unataka ukisahau umesahau.
Yeah, kama mmekosana sasa, kama mmeachana, hakuna haja uweke kwa simu yako juu sasa hauna uhusiano wowote, lakini pia
Ehe.
iko two way, unaweza kuwa nayo kama mlikuwa mmezaa mtoto ama unataka nini akusupport kwa mtoto, yani child support, hiyo pia unaweza kuwa nayo, lakini sasa kama akusupport kwa child sasa uta delete tu hiyo namba yake.
Yes. Ehe. Ehe. Ehe.
Yaani mimi nasema tu kwangu.
So what kwako Winnie leo hii amekupigia simu na umesikia kweli ni ex wako, utaendelea kuongea naye ama utakata?
Yeah, nipigie simu saa hii. Sasa ni yeye nitamsikiza, nisikie kitu yenye anataka, lakini akitaka maybe tunarudiana, ama kama ni ngumu nitamkataza.
Ehe.
Lakini kama sina mtu mwingine, kama nilikuwa bado nampenda, maybe tutarudiana, lakini kama tulikosananga tu kitu mbaya kabisa, hakuna haja nishike simu yake.
Ehe.
Kama alinicheat, alifanya vitu kama hizo, sioni nikishika simu yake.
Aha. So anyway,
Yeah, so iko mara mbili.
amekupigia, haujui atakuambia nini, umesema utamsikiza. Ndio alikukosea sana. Sasa amejitambua, amekuja kuomba msamaha. Utapeana msamaha?
Nitaona tu kama alinikosea sana, maybe sitamsamea. Na kama nime move on, sasa nini inategemea kama nime move on siwezi.
Okay.
Kama sija move on bado nampenda, maybe naweza msamea.
Aha.
So iko mara mbili by the way.
Okay. So ndio kusema hivi Winnie,
Sijui kama na make sense.
mnaweza kosana na mtu akukosee kosane kabisa, lakini bado wewe unampenda.
Eh?
Yaani mtu ndiye alikukosea mkamaliza mapenzi yenu, tena amerudi kuomba msamaha, unasema ni kama ulikuwa unampenda. Yaani utakumbuka venye ulikuwa unampenda usiku ama utafanyaje?
Sikupati vizuri, ni kama network iko mbaya.
Oho, yaani nauliza hivi, ikiwa huyu mtu ndio mlikuwa mnapendana, mlikuwa mnapendana na huyo mtu wako, ikawa amekukosea, mmeachana, alafu amejitambua, amerudi kuomba msamaha, utamsamehe bado ukumbuke yale mapenzi ama utamsamehe kulingana na venye ameomba huo msamaha?
Hebu rudia hiyo swali. Lakini kuna kitu huwezi samea kama cheating. Kama mtu alinicheat nayo siwezi msamea nayo.
Aha.
Mhm. Sasa ni kama aliona
Okay. So wewe kama ulichitiwa, hiyo aliona wazuri huko nje.
ya huwezi msamea. Mm.
Asante Winnie na karibu sana. Mambo
Hello. Fiti.
ya vipi? Habari ya Nairobi?
Niko poa kabisa nashukuru. Nairobi kuzuri ila kuna baridi sana.
Mhm.
Lakini nashukuru Mungu.
Leo kumenyesha?
Hakujainyesha. Ni baridi tu.
Oh, kumbe hapo sasa ndio mlianza mwezi wa saba vizuri.
Tangia mwezi wa sita kumekuwa na baridi sana, lakini nadhani tunaikamilisha huu mwezi wa saba.
Hey, majaliwa Mungu atuepushe na hayo yote.
Mhm. Weather ni ya Mwenyezi Mungu. Kunyesha, jua, kila kitu ni ya Mwenyezi Mungu.
Tamu zote hizo.
Mhm.
So, Jesse, bado kuna namba ya ex wako?
Hapana, sina.
Una.
Sitaki, sababu nikiwa na hiyo namba inaweza niletea matatizo, ama hata kama yani sioni haja ya kuwa na namba ya ex wako kwa simu. Kama mliachana, haina haja kuwa na namba yake tena, sababu uli move on na maisha ingine.
Eh?
Ukikosana na mtu, but ina depend mlikosania nini. Kuna mtu unaweza pata ulikuwa naye, lakini kwa sababu zenye kama kuna kitu alikufanyia tu ama ukapata ame move on hamkukosana, unaweza kuwa na namba yake maybe ukumsalimia tu, lakini kuna unaweza achana naye, labda kuna kitu alikufanyia kibaya tu ama cheat, kitu kama cheating haifai kusamehewa kabisa,
Eh, eh, ehe.
sababu mtu akiwa na cheat hiyo ni msaliti.
Mm. So makosa kubwa ambayo mtu anaweza kufanyia mpaka ufute namba yake ni kukucheat.
Cheating yaumiza sana na ni kitu yenye sidhani wanawake wengi kuisamee cheating ni ngumu sana. Hata ukiona mtu amekusamea hata kama uko kwa ndoa, usimwamini sana sababu hiyo kitu haikuangi rahisi kusamehe.
Yeah. Ehe.
Mm.
So Jesse, hivi leo hii hiyo namba ulikuwa umeishika kwa kichwa ama ulikuwa umeinakili, leo hii umepigiwa hiyo simu, utaichukua ama utaiangalia tu na
Mm-hmm. Ah, inategemea. Inategemea. Naweza chukua nikasikiza mtu alikuwa yasema nini.
Aha,
Lazima usikize mtu alikuwa anasema nini, lakini sidhani kama ushaachana na mtu hata namba yake inapoteanga tu, inapoteanga tu, unapata umesahau kabisa.
aha. Mhm.
Mm.
Aha.
Yeah.
Kutosave namba ya kuchitakia.
Unajua kuna ile shida eti sija save lakini nilikuwa nimeicram. Sasa haina maana, ni kama tu bado uko nayo.
Aha.
Eh.
Eh,
Unajua kuna ile unapata ulikuwa umeishika kabisa, hata ukisema una delete bado tu iko akilini, ni wewe tu uamue ujaribu kuisahau tu.
aha. Eh.
Yeah.
So Jesse, leo hii ukipewa dakika moja tu
Mm.
umuongeleshe ex wako, utamwambia nini?
Dakika moja. Sababu tuendelee na maisha yake, siwezi aendelee tu na maisha yake, na kama alikuwa mwambie asiwe msaliti tena.
Ya kuongea na aha. Sorry, sorry, sorry. Hii network imeanza shida. Ehe, rudia Jesse.
Network kusumbua.
Ehe. Okay, rudia hapo kwa Ungekuwa na dakika moja ya kuongea na ex, ungemwambia nini?
Ningemwombea mema tu. Hakuna haja ya mtu mabaya hata kama alikukosea nini.
Ha?
Mimi huwa kama alinikosea chenye naweza fanya ni na yeye, siwezi mchukia, lakini najidistance na yeye kabisa na mbali naye.
Aha. Okay. Safi sana. Karibu ndani ya Sema na Erion.
Asante.
Hebu jitambulishe watu.
Nijitambulishe.
Waambie wewe ni nani. Nilisema wewe ni Bonuke. Hivyo
Majina kamili.
yote tu yenye ungependa watu wakutambue nayo.
Kwa majina naitwa Bonuke, the actress. Niko na watoto wanne.
Ehe. Yes.
Niko na watoto wanne. Mabwana nikichanganya na niko karibu 10 hivi.
Ehe.
And I'm proud of all those men.
Okay, asante. Karibu ndani ya show.
Asante.
Hivi bado kuna namba ya ex wako?
Ex, inategemea ni ex mgani.
Eh.
Kwa sababu mimi kuna ex wa maana kwenye maisha yangu bado. Kuna wenye bado wananisaidia.
Aha.
Yeah.
Ehe.
So sidhani kama mimi naweza delete. Alafu kitu ingine mimi siwezi kataa kuongelesha ex ati kwa sababu alicheat. Hata kama alicheat si mbaya, kwa sababu mimi hakuomba nguvu, hakutumia nguvu zangu kucheat, alitumia nguvu zake.
Mhm. Mm.
Kitu ingine, hiyo kitu kuisha ilibaki.
Ehe. Mm.
Juu pia mimi nikitaka kucheat na cheat freely.
Eh. Eh. So kama kucheat ikafanya ukamwacha, mbona uliisha?
Mimi kucheat kufanya niache mtu. Mbona nimwache juu pia mimi naweza cheat? He is a cheater, most cheater.
Eh. So tit for tat.
Aha, kwanza mimi naweza cheat vizuri. Okay, mimi siwezi acha mtu kwa sababu ya kucheat. Naweza acha mtu kwa sababu ya madharau, lakini si kucheat.
Eh.
Yes.
Ah. So wewe hata ukiambiwa mko watatu, you are just okay.
Hey, I'm just okay. Yeye akienda, tuseme ameenda Nyakoe kukula kuku huko, mimi napanda kwenda Ogembo kwenda kukula mbuzi.
Eh. Eh.
Aha.
So yule ambaye mliachana leo yeye amerudi kukuomba msamaha mrudiane.
Ehe.
Sema ni hayo makosa ya alafu na vitu zingine udhaifu alikuwa nao, utamsamehe?
Hebu rudia hiyo swali.
Mtu ambaye mliachana naye kabisa, mkaachana kabisa, leo hii amerudi kukuomba msamaha mrudiane, sema labda kama alikuwa na madhaifu fulani, msamehe.
Aha. Ehe. Ehe. Kwa madharau siwezi msamea, lakini kucheat naweza.
Aha.
Madharau siwezi, kucheat naweza kabisa.
So utamsamehe kama bado uko hauna mtu, ama hata ukiwa na mtu utamsamehe tena mrudiane?
Hata bado kama niko na mtu sina msamea, tunarudiana na namcheat vizuri.
Ehe.
Sasa unajua
Mm.
mwili mpya tutapewa huko mbinguni.
Hiyo ni revenge unakuja kufanya ama ni kusamehe ya ukweli?
Hiyo ni kusamea yenye inakuja na revenge.
Eh?
Hiyo ni kusamehe yenye inakuja na revenge.
Okay. Anyway, sasa wewe mtu ambaye uliachana, ni nani aliacha mwingine by the way?
Kuna mwenye aliniwacha, kuna mwenye niliwacha. So ni draw, game ilienda draw.
Haujawahi shindwa?
Aje sasa, lazima game iende draw.
Mm?
Sasa iende draw ama ni nini?
Inaenda ikienda. Ukipigwa unapindua shafu hilo lingine.
Aha, kabisa.
Safi sana, nimeshukuru sana kwa muda wako.
Asante. Alafu pia
Okay.
kwa mafans wako mwenye anatafuta bibi niko hapa, lakini akuwe na pesa.
Unataka mtu pesa tu ndio kiegezo moja tuko nacho ama kuna vingine?
Ah, ni pesa. Sura tuta nini? Sura tutatengeneza, ni pesa.
Pesa.
Nothing else. Sura
Kwanza kuwa mtu personal ndio vizuri kwa sababu hauta
ah?
ukiwa na mtu mwenye ako na sura personal ndio inakuanga vizuri.
Hapana, akuwe na pesa, sura personal tutatafuta mtu wa kunizalisha.